Tulikuja kuwahoji na tumezungumza na Josephat Gwajima, mheshimiwa mbunge, lakini tumemhoji Jerry Silaa mbunge, tumemhoji Mheshimiwa Humphrey Polepole mbunge. Kwa hiyo kwa muda wote tumewasikiliza kama kamati ya maadili na tumewasikia, na jukumu letu sisi kama kamati ya maadili ya Bunge ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tumeyapata kwao tunapeleka kwenye kamati ya uongozi ya Bunge, ambaye mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa Bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo mimi niishie hapo kwa sababu mambo yetu ya kimaadili, kwa sababu bado tunaendelea na huu mchakato, hatuwezi kuyazungumza, lakini tutakapofikia final kwenye kamati ya uongozi itakapotoa majadiliano ya shughuli zote ambazo zimeanza kwenye mijadala hii ya kuwahoji na kutafuta nini ambacho kinajiri kuhusu wabunge wenzetu, mtapata taarifa hivi karibuni. Nadhani wiki ijayo inawezekana vikao vitakuwa vimalizia. Kwa hiyo makosa ambayo yameitwa nayo Humphrey Polepole ni yale ambayo kama yanamuhusu Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwa sababu naona kwenye mitandao yako mambo ana tweet kwenye mitandao. Sio makosa in such kama inavyoonekana ni makubwa, lakini kurudishana kwenye mstari, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Kama kuna jambo ambalo unaona si salama sana, basi inawezekana ukarudi kwenye vikao mkaanza kulijadili.
Fanya ka concept paper, hata kama ka kurasa 1, 2, 3, kwamba mimi ukimtoa Yesu, ukimtoa nani? Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu aliye hai, ukimtoa Yesu Kristo ambaye nimeweka maisha yangu kwake, kingine hakinitishi. Kingine hakinitishi. Kama walivyo watu wa Mungu wote. Mungu kwanza, mengine anafuata. Narudia tena, Mungu kwanza, mengine, na hiyo ndio imani yetu sisi. Na hapo hatugeuki, hatubadiliki, hatujadili, hatuzungumzi. Hiyo imekaa hivi. Nikuulize, ni nani anaweza kubadilisha kwamba Yesu Kristo alipokuwa duniani aliponya wagonjwa? Yesu Kristo alikemea mapepo. Yesu Kristo alifungua watu wasiohesabika. Na Yesu Kristo mwenyewe baada ya kuwa na miaka 33 na nusu akaamua kubeba msalaba wake mwenyewe. Na hakuna aliyemuua Yesu. Yesu anasema, I give my life so that I receive again. Yesu anasema nautoa uhai wangu ili kwamba niupokee tena. Yesu akabeba msalaba wake mwenyewe, haikanushiki. Akaenda mahala palipo na fuvu la kichwa, Kalvari. Alipofika pale, Yesu Kristo akasulubiwa. Yeye mwenyewe akaweka mikono yake kwenye ubao, akasulubiwa kwa ajili ya wanadamu. Kwa nini alisulubiwa? Ili magonjwa yapone, ili walio na dhiki ziondoke. Kama magonjwa hayaponi, maana yake Yesu alisulubiwa bure, na hakuna mtu akukubali hicho kitu hapa. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linachoma hata kugawa roho na nafsi na mafuta yaliyo ndani yake, li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo, na hakuna kitu kilichojificha mbele yake. Mtu aseme haleluya. We are soldiers of Jesus Christ. We are standing on the global to fulfill our divine mandate. Tuna jukumu letu la kiroho la kutimiza duniani. Tuko na miili lakini tumetumwa kutoka mbinguni, na Mungu ameruhusu tuzaliwe kwa saa kama hii, tuyaone tunayoyaona, tuyasikie tunayoyasikia, ili kwamba kupitia nyuso za wanadamu, kupitia mikono ya wanadamu, kupitia macho ya wanadamu, kupitia akili ya wanadamu, Mungu atimize kusudi lake la milele katika nchi ya Tanzania. Somebody shout and say hallelujah. Kaa kidogo.
I perform better in storms and waves and blizzards. Mimi huwa nafanya vizuri zaidi wakati wa mawimbi na tufani na upepo na dhoruba na kimbunga. It is that time I fly higher and higher. Ndivyo nilivyotengenezwa. Mimi kumkabili mtu mjinga mjinga, nimeambiwa hivyo na Mungu, akitokea mtu mjinga mjinga mkabili, hasa anayechezea Mungu na nguvu zake. Unanisikia tena? Hasa anayechezea Mungu na nini? Na nguvu zake. Rudia tena, hasa anayechezea Mungu na nini? Na nguvu zake. Sikilizeni vizuri, nipange mambo hapa. Sikiliza vizuri, nipange mambo hapa. Kuna imani ya watu. Imani ya watu haichezewi, kwa sababu ndio iliyowafanya wanaishi. Sisi Ufufuo na Uzima na wenzetu wengine ambao hatuko nao hapa, tunaamini Yesu anaponya. Tunaamini hakuna gumu la kumshinda Bwana. Tunaamini lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Tunaamini na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaamini kwamba kwa maana Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake. Kwa maana moyo wake, sema moyo wake, hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Tunaamini hulituma neno lake, huwaponya na kuwaokoa na maangamizi yao yote. Na lituma neno popote pale, likuokoe na hofu iliyojengwa, likuokoe na mashaka yaliyojengwa, likuokoe na wasiwasi uliojengwa kwa jina la Yesu. Mtu yeyote asiyesimamia neno la Mungu usimsikilize. Narudia tena, mtu yeyote ambaye hasimami kwenye neno la Mungu, mtu yeyote wa kiimani ambaye ana imani, ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa ameamua kuliacha neno kwa ajili ya makusudi yake, usimsikilize. Kwa sababu neno ni Mungu. Yeye aliye na neno langu na kulishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, na mimi na Baba yangu tutakuja ndani yake na kufanya makao, nasi tutajidhihirisha kwake. Do you know what I'm saying? Do you know what I'm saying? Unajua ninachozungumza? Nazungumza hivi, hakuna mjadala hapa. There is no compromise kwenye imani yetu. Na hasa ni aibu kwa Mpentekoste. Pentekoste ambaye ananena kwa lugha. Mpentekoste ambaye anaamini kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Leo kwenye mlango wa kuingia kanisani muwe na kakifaa ka kupimia joto. Mkikuta joto liko juu asiingie kanisani. Niulize basi, yani kwenye mlango wa kuingia kanisani, sisi hapa watu maelfu ya watu. Ile ibada ya juzi watu walikuja wakakaa kwenye mbao pale, zikatumbukia. Ndio maana umeona tumeweka mabati pale, tumeazima nyumba ya jirani kule, kuna watu zaidi ya 8,000 wako kule nje kule kwenye nyumba ya jirani. Wanatusikia kama unavyosikia wewe. Hey, nyumba ya jirani semeni amen. Umewasikia? Hatutoshi hapa, tumeazima na viwanja vingine vya jirani kwa jirani kwa jirani kule kuelekea Kibo huko. Kwa nini? Tumedhamiria kumkimbiza, kumtoa balu shetani. Unaelewa? Tumedhamiria kumtoa balu shetani kwa namna yote ile, kwa sababu hii ni imani yetu. Wapentekoste tunaamini kwa kupigwa kwake Yesu tumefanya nini? Tumeponywa. Wapentekoste tunaamini kwenye ile Kutoka sura ya 25 mstari wa 23 inasema hivi, utamtumikia Bwana Mungu wako, naye hataweka, naye atabariki chakula chako, atabariki maji yako, atakuondolea ugonjwa kati yako. Hata kuwepo mtu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya miaka yako uliyopangiwa ataitimiza. Hiyo ni Kutoka 25 mstari wa 23. Unaiondoaje kwenye Biblia? Unaiondoaje Kutoka?
Kutoka 25 mstari wa 23 unaiondoaje kwenye Biblia? Ukiondoa hiyo, je, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 inayosema yeye mwenyewe aliuchukua dhambi zetu juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Unaiondoaje? Come on. Unaondoaje? Unaondoaje haya maneno? Amini amini nawaambia. Anasema nani hiyo? Yesu. Yeye aniaminie mimi, kazi, hebu sema, nifanyazo naye atafanya. Anayesema hivyo nani? Kwamba sisi tunamwamini nani? Yesu. Yesu amesema kazi afanyazo na sisi tuta. Alifanya kazi gani? Fufua wafu, poza wagonjwa, ponya magonjwa, kemea mapepo. Sisi tunyamaze we. Siku hizi wenye imani watajaribiwa. Kuna wakati mwingine unachemka. Unataka uwe kama Elisha alivyowaona wale watoto wanacheza mpira, wanamwambia paa mwenye upaa akawalani. Lakini hatujadili, na ni aibu kubwa. Nikupe mfano. Mwambie mtu usichezee imani za watu, utaumia. Nikupe mfano. Kwa mfano, Wakristo wengi, karibu wa Protestant wote, Anglican, Lutheran, wote, Protestant wote, kwenye imani yao wanaamini kuvuta sigara ni dhambi. Si ndio eh? Kuvuta sigara ni nini? Dhambi. Lakini je, sigara haiingizi, tumbako haiingizi nchi mapato? Kwa hiyo mchungaji akiwa anasema acheni kuvuta sigara, serikali imkamate kwa sababu amezuia serikali isiingize mapato. Unanielewa eh? Nisikilize concept. Kiongozi wa kiserikali akianza kuchokonoa chokonoa vitu vya kanisani ataharibikiwa kabla ya wakati wake. Ndugu zangu, mimi wala sijawahi kuita waandishi wa habari, iwe ofisini kwangu, iwe kwenye simu, iwe habari maelezo. Mimi nahubiri tu kanisani ambako mimi ni askofu, hapo ndipo nahubiri. Sasa wewe unapoingia kwenye imani yetu, sisi tunasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi. Wakati sisi tunaelewa kwamba tumbaku kule Tabora inalimwa na inapopelekwa nje ya nchi inaingizia nchi mapato. Sasa ukimsikia mtu anasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi, alafu ukasema akamatwe kwa sababu anazuia nchi kupata mapato yake, utakuwa umefanya vizuri eh? Umekosea, kwa sababu ni imani ya watu. Nikwambie kingine, kwa mfano, karibu Wakristo wote wakiwemo na Waislamu tunasema ulevi ni dhambi. Unaona, hata kwenye Uislamu, Subhana wa Ta'ala, Muislamu wa kweli, ulevi ni dhambi. Lakini je, TBL, bia, Tusker haziingizii serikali mapato? Je, tuache kusema sasa ulevi ni dhambi kwa sababu tutaipunguzia serikali mapato? Hiyo ni imani yetu. Unanielewa eh? Na mtu ukimwona anaingia ingia kule, anaingia kwenye krasha, atasagwa sagwa. Ndiyo. Kwa sababu paka kwenye Biblia imeandikwa, bali walevi wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto. Imeandikwa. Sasa sisi tunaambiwa jamani, msinywe pombe. Alafu kuna mtu yuko nje hapa naye anawaza, ni ukweli, anawaza kwamba ila bwana TBL au makampuni ya pombe yanatuingizia nchi mapato, tunapata hela hizi tunajenga hospitali. Ni kweli au sio kweli? Tunajenga barabara, ni kweli au si kweli? Hizi hela zinatusaidia, ni kweli au si kweli? Ni kweli. Ila tukiwa kanisani, Kwa mjibu wa kitabu chetu cha Kwenda Mbinguni, tutawaambia watu bwana, pombe ni dhambi, sigara ni dhambi, na serikali haiwezi kuingilia kusema kwamba wewe ume